Na wenzangu wanakadiria tuko na mlezi wetu Sheikh Said Uthman Abdul Qadir Uthmani, kutokana na mchango mkubwa wa viongozi wetu kwa nchi hii ndani ya miaka hiyo iliyopita, tunaenda na watano kumalizia kwenda kwenye uchaguzi. Tumeona tufanye dua kuwaombea viongozi ambao juzi tulisikia kwamba wao ndio waliochaguliwa kwa ajili ya kugombea tena kuiendeleza nchi hii. Kwa hiyo dua hii dhamira yake viongozi wetu wameomba tuifanyie dua serikali ili maendeleo yake, viongozi wake, wanaharakati wote wafanikishe katika zile dhamana watakazokuwa wamepewa, wazifanyie haki, yaondoke yote yale mazito na mepesi yaingie, pasiwe kuna ugomvi katika nchi hii, papatikane usalama, amani, watu wake waishi kama tulivyokuwa tunaishi katika zama zile za amani. Tunashukuru mara ya mwisho wafikiano yaliyopatikana kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na marehemu Maalim Seif Sharifu wakatia nia kwa ajili ya kuipeleka hii nchi katika uzuri. Basi alhamdulillah, na sisi tumefarijika sana Waunguja na Wapemba katika kuendeleza hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu awape siha na afya viongozi wetu hao ili wafanikishe vizuri katika hatua baada ya hatua ya maendeleo katika nchi yetu. Kama hayo tunayoyaona, sina haja ya kuyataja kwa ufupi wa maelezo, lakini watu wengi wameyashuhudia mazuri mazuri na wanasema kwa yatakayokuja yatakuja mazuri zaidi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Taasisi za kidini ziko nyingi. Sisi kama taasisi ya Jumuiya Zawiyatul Qadiria tunaomba taasisi za kidini zote zishikamane katika jambo la dini, lakini tufahamu kwamba Imamu Ahmad amesema kwamba kungekuwa na dua iliyokuwa bora na kubwa zaidi yenye kukubalika zaidi, basi ningewaombea viongozi. Hivyo ombi letu kama sisi tunaomba kwamba taasisi za kidini zote ziwaombee viongozi wetu kheri, waombee amani na salama, ili tupate mafanikio na tupate kheri na tupate baraka nyingi kupitia kwao. Lakini vile vile sasa hivi tuko katika kipindi ambacho tunaendelea kufikia katika harakati za uchaguzi. Hakuna jambo kubwa katika nchi kupatikana kama salama. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna dini pakiwa hapana amani. Yaani dini haitopatikana wala dini haitokuwa na nafasi ikiwa sehemu ile hapana amani. Kwa hiyo jambo la kutanguliza kuiombea amani ni jambo la umuhimu sana kwa umoja wetu Waislamu pamoja na taasisi za kidini. Basi tuombe amani ya nchi, uchaguzi upite kwa salama, Mungu atuepushe na mabalaa na mitihani yote, ili mambo mengine yaendelee na harakati nyingine ziendelee. Tunye kufanya ibada tufanye kwa amani na kwa raha, na wenye kufanya harakati zao za kidunia na za kimaisha wafanye kwa raha na amani.
جاء الطيبين.